Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy, ni Professional Clearing and Forwarding Agent. Karibu katika darasa huru, na leo nakuletea tofauti ya Toyota Crown Athlete na Toyota Crown Royal. Karibu. Ndugu mtazamaji, karibu katika darasa huru. Kama nilivyokuambia, leo nitawaletea tofauti ya Crown Royal na Crown Athlete. Lakini kabla tujaingia katika darasa huru, naomba nikwambie wewe unayenitazama kwamba sisi ni mawakala wa forodha na kampuni yetu inaitwa Mofas Movers. Tunahusika katika kutoa mizigo bandarini. Hii tunamaanisha mizigo ya aina yoyote. Kwa hiyo wewe mteja ambaye unataka kuagiza vitu au ambaye umekwisha kuagiza vitu kuanzia magari, makontena pamoja na ruzikago za aina zozote, sisi tupo katika kukufanyia huduma hiyo. Mawasiliano yetu yanapatikana hapo chini kwenye maelezo, unaweza ukanipigia ukatumia namba yangu ya WhatsApp tukafanya kazi pamoja. Hii inahusisha pia wale ambao wanahitaji kuagiza magari kutoka nje ya nchi au wale ambao wamekwisha kuagiza magari na wanahitaji huduma ya wakala wa forodha au kwa Kiingereza Clearing and Forwarding Agent. Karibu darasani. Ndugu watazamaji, kutokana na historia kupitia mtandao wa Wikipedia unasema kwamba magari ya Crown au Toyota Crown yalianza kutengenezwa huko nchini Japani mwaka 1955. Narudia, mwaka 1955 ndipo kampuni ya Toyota ilianza kutengeneza magari haya ambayo ni brand ya Crown. Na mnamo mwaka 1958 Toyota kwa mara ya kwanza walifanikiwa kuingiza gari lao la kwanza nchini Marekani. Kwa hiyo katika magari yote ya kampuni ya Toyota, gari ya kwanza kuingizwa nchini Marekani ilikuwa ni gari ya Toyota Crown, lakini ilikuwa ni Crown ya kipindi hicho. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho unatakiwa kukifahamu kwanza wewe ndugu mtazamaji, kwamba gari la kwanza la kampuni ya Toyota kuingia nchini Marekani ilikuwa ni gari aina ya Toyota Crown. Ndugu mtazamaji, kampuni ya Toyota ilidesign magari ya Crown ili yaweze kutumika kama taxi nchini Japani, lakini baadaye walipoona soko lao limehit, wakaamua kutengeneza magari mengine ya Crown ambayo yaweze kutumika na viongozi wa nchi hiyo kwa miaka hiyo ya 1950 na kitu. Na mpaka hapa tunavyoongea kuna modeli tofauti nyingi sana za Toyota Crown, ambapo kuna Crown Comfort, kuna Crown Majesta, kuna Crown Estate, kuna Crown Athlete na kuna Crown Royal. Sasa leo niko mbele yako kukuelezea tofauti ya Crown Athlete na Crown Royal. Hizi ni gari ambazo ni maarufu hapa Tanzania na zinauzika sana, kwa hiyo tumeamua kukuchambulia wewe ili uweze kuelewa tofauti. Kuna tofauti gani kati ya Toyota Crown Athlete na Toyota Crown Royal? Naomba tuanzie na Toyota Crown Royal kwa sababu hizi gari tofauti yake iko sehemu moja tu. Tofauti ya Crown Royal na Crown Athlete ipo kwenye suspension. Tunapoongelea suspension, wale wataalamu wa magari nadhani wanaelewa, ila kwa wewe ambaye ufahamu, suspension ni zile kama spring ambazo zinabeba matairi ya magari, kwa ile ndio inaitwa suspension. Kwa tofauti ya Crown Royal na Crown Athlete ipo kwenye suspension. Kwa hiyo Crown Royal suspension zake ziko soft, kwa maana ya kwamba ni gari ambayo ukiwa upo ndani unaendesha, hata ukikutana na mabonde au miinuko au mashimo ya design gani, ukiwa ndani ya Crown Royal huwezi ukakisikia kile kitu ukilinganisha na ambavyo ukiwa upo katika Crown Athlete. Na hawa watengenezaji wa haya magari ambao ni Toyota wametengeneza hivyo wakiwa wana maana zake. Kwa hiyo tofauti ya Crown Royal na Crown Athlete ipo kwenye suspension. Wataalamu wanakwambia Crown Royal suspension zake ni soft na Crown Athlete suspension zake sio soft. Kwa sababu gani? Crown Athlete wametengeneza iwe kama sport car. Kwa hiyo sport car zote huwa hazina suspension ambazo ni soft, kwa maana ya kwamba suspension inavyokuwa ngumu inamfanya dereva azidi kukanyaga mafuta kwa nguvu na kuifanya gari iweze kukimbia kwa haraka. Kwa hiyo kwenye Crown Athlete ukiwepo, ukikutana na shimo lazima utalisikia kwamba hili ni shimo, au ukikutana na tuta utalisikia kwamba hili ni tuta. Lakini kile kitendo cha wewe kulisikia lile tuta kinakufanya wewe uweze kukanyaga mafuta kwa muda mwingi zaidi na gari iweze kukimbia kwa haraka zaidi. Ndio hiyo tu tofauti ya Crown Royal na Crown Athlete. Sina mengi kwa leo, ila napenda ni kushukuru wewe ambaye unanifuatilia kwa namna moja au namna nyingine, kama ni kupitia YouTube au kupitia Instagram. Kama ni YouTube usiache kusubscribe katika akaunti yangu, na kama ni Instagram usiache kunifollow. Lakini kwa wewe ambaye una Unahitaji ushauri, unataka kununua gari au ambaye umekwisha kununua gari, unahitaji huduma ya clearing and forwarding au wakala wa forodha kipindi gari yako ikifika bandarini, usiache kunitafuta. Kampuni yetu inaitwa Mofas Movers. Mawasiliano ya kuwasiliana na mimi yapo chini. Kuna namba yangu ya WhatsApp, bila kusahau DM yangu iko wazi masaa 24. Naitwa Mr. Sabyy na hili ni Darasa Huru. Asanteni.